Yeah, karibu magazetini leo. Jina langu naitwa Morris Mung'onda, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2019. Nikukaribishe kwa siku nyingine tena na niseme tu asante kwa kuweza kunipatia muda wako na mimi niweze kukushukuru moja kwa moja. Lakini nikwambie magazetini leo kwa siku ya leo imepewa nguvu na Seed Music Sounds Limited ambao kimsingi ndio wauzaji wa vifaa vya muziki kwa makampuni tofauti tofauti duniani kote na ndio mawakala wakubwa Tanzania. Unaweza kuwatafuta moja kwa moja vifaa vyao. Wanauza instrument mbalimbali vya kimuziki ambapo zinatoka kwenye brands tofauti tofauti, mfano kama PV, Yamaha, Fidec, Omax, Phonic, Audiocraft, Soundsoft, Studio Mac na kadhalika. Unaweza kuwatafuta moja kwa moja, nikwambie ni ukifika hapo, yani ukifika kwenye ofisi zao hapo Kariakoo, mtaa Uhuru pale, yani utakutana na vitu ambavyo kimsingi hujawahi kukutana navyo. Ni vya kisasa na bora. Mimi nimetembea pale na perform vizuri. Unaweza kupigia simu kwa nambari ya simu ya 0713 57 70 61 ama 0786 62 03 01. Lakini pia unaweza kuwatafuta kwa nambari ya simu ya 0763 30 36 57. Ni Seed Music Sounds Limited, wauzaji wa vifaa vya muziki bora kabisa kwa kutokea Tanzania. Ukitaka mic, ukitaka guitar, ukitaka keyboards, ukitaka speaker za kisasa kwa wewe MC, kwa wewe ambaye una shughuli yako ya kawaida, ambayo una sehemu yako ya kujifanyia mwenyewe vitu fulani vya kimuziki, nyie watu wa makanisa pia wachungaji mbalimbali, hapo ndo sehemu sahihi ya kuweza kufika na kuweza kununua vifaa vyako vya muziki. Magazetini leo kwa siku ya leo ya Machi 3 tena mwezi wa 3, of course Machi namaanisha kwa lugha ya kigeni, lakini ni tarehe 13. Nikukaribisha magazetini leo. Mwananchi lenyewe inaandika bajeti mpya shilingi trilioni 33. Ni ongezeko la shilingi bilioni 600 ya bajeti iliyopita. Kipaumbele ni miundombinu ya uchaguzi. Of course ni bajeti ambayo imependekezwa na serikali kutokea kwa waziri wa fedha, ambapo kimsingi nikukumbushe bajeti ambayo hii tunatakiwa tunaitumia kwa mwaka 2018 2019 ambayo inaisha Juni 30, ni takriban trilioni kama 32.5 ndio tunatakiwa tuimalize. Lakini hiyo inayokuja 2019 2020 ndio hii ambayo imependekezwa ambayo itafikia shilingi trilioni 33.1 za Kitanzania. Wametoa orodha hapa gazeti la Mwananchi 2015 2016 yenyewe ilikuwa ni shilingi trilioni 22.45 .49, ambapo kiasi cha bajeti ya serikali kilichopangwa kukusanywa kutoka vyanzo vya ndani vya nje na nje, kati ya hicho shilingi 13.9 trilioni zilikuwa ni makadirio ya mapato ya ndani, ambapo 2016 2017 yenyewe bajeti iliongezeka tena kutokea kama asilimia, yani kama nani 5 hivi, ambapo ilikuwa 22 kukaa 29.4 .54 trilioni, ambapo mapato ya ndani peke yake yalitoa kama 18.465 trilioni, ambapo bajeti ya 2017 2017 2018 ilikuwa ni 31.7 trilioni. Kiasi cha bajeti ya serikali kilichopangwa huko kukusanywa kutoka vyanzo vya ndani na nje, kati ya hicho kiasi shilingi 19.977 trilioni zilikuwa ni makadirio ya mapato ya ndani, ambapo 2019 sasa 2018 2019 ilikuwa ni 32.4 trilioni, ambapo kiasi cha ndani peke yake makadirio ya ndani ilikuwa ni shilingi trilioni 20.894. Lakini sasa hii ya 2019 yenyewe kama nilivyotoka kueleza hapo ni takriban 33.1 trilioni za Kitanzania. Mwelekeo wa bajeti ya serikali iliyopangwa kukusanywa kutoka vyanzo vya ndani na nje, kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 23 ni makadirio ya mapato ya ndani kujumuisha yakijumuisha ya halmashauri. Kwa hiyo katika kuhakikisha mapato kutoka vyanzo vya nje yanapatikana, serikali itaendelea kuimarisha ushirikiano na washirika wa maendeleo kwa kutekeleza mpango kazi mwongozo wa ushirikiano baina ya serikali na washirika wa maendeleo, Development Cooperation Framework, yani DCF. Dr. Mpango akiwa amekoti hapo kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi, habari kubwa nyingine iliyopewa kipaumbele, Rais Kagame adai Uganda ilitaka kumpindua. Ukigeuza upande wa michezo, Ausem ala kiapo Simba, club ligi kuu bara zaingia matatani, Hazard kumfuata Zidane Real Madrid. Nipashe ni Mwananchi namaliza hivyo. Na kama Nipashe mwanga wa jamii mkononi mwangu, CUF ya Profesa Lipumba kumtema Maalim Seif.
Uchaguzi matumizi kugharimu trilioni 21. Ni sura ya bajeti ya 2019-2020. Serikali yapanga kukusanya trilioni 33.1 kutoka vyanzo mbalimbali. Ni habari ambayo unaweza kuitafuta kutoka ukurasa wa pili. Mbowe Matiko wao kivutio mjengoni, sababu zatajwa talaka kupaa. Ni habari pia ambayo unaweza kuisoma ukurasa wa 3. Nikumbushe tu Taifa Stars versus Uganda Machi 24, 2019, uwanja wa Taifa. Hii sio ya kukosa. Tukawape nguvu vijana wetu. Zidane ukurasa wa nyuma Nipashe sema Zidane nimechaji betri upya. Madrid, Yanga kuifuata Lipuli na rekodi. Mwandila asema morali walionayo ni kupiga tu, ajivunia maelekezo ya Zahera. Lakini pia sababu Mourinho kutoswa Madrid hizi hapa, inaeleza hapo gazeti hili la Nipashe. Unaweza kutafuta ukurasa wa 28 habari hiyo ukaisoma kwa undani. Salah kujitoa sadaka UEFA, Liver itwae EPL. Unaona ukurasa wa 29 wa gazeti la Nipashe inaandika hivyo kwa siku hii ya leo. Na kamata gazeti la Majira mkononi mwangu sahihi, habari kubwa ikimwonyesha Maalim Seif hapa Lipumba wazidi kutoana jasho, mmoja atembea nakala ya katazo la mkutano, mwingine auendesha licha ya amri ya polisi, naibu msajili ahudhuria atoa neno. Ukurasa wa 5 unaweza kusoma habari hii. Lakini hapa picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai wakati alipowasili kwenye ukumbi wa Msekwa bungeni jijini Dar es Salaam Dodoma, jijini Dar es Salaam Dodoma siku ya jana. Waziri Mkuu Majaliwa alikwenda bungeni kuhudhuria kikao cha uwasilishaji wa mipango na ukomo wa bajeti ya mwaka 2019-2020 na uwasilishaji wa maendeleo ya serikali na mipango yake, kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Unaweza kutazama hapo. Serikali yataja vipaumbele vya bajeti kwa bajeti ya mwaka 2019-2020. Spika Majaliwa wawakaribisha Mbowe Matiko bungeni. Waziri agoma kukagua jengo la bilioni 3.5. Ukurasa wa 10 unaweza kusoma habari hiyo kutoka kwenye gazeti la Majira. Lakini upande wa michezo yenyewe inaandika Zidane, nimerudi Madrid, najua nilikosa wapi. Dudu Baya awataka Wakristo kufanya ibada. Ameongea kitu cha msingi sana leo Dudu Baya, kutaka Wakristo wafanye ibada. Ni jambo la heri kabisa hili na mimi namuunga mkono. Simba watua kwa hasira kuivaa AS Vita Taifa, wachezaji watamba kulipiza kisasi. Yanga yazidi kuivutia kasi Lipuli. Ni habari pia ambayo imepatikana katika gazeti la Majira kama unaweza kutazama hapa. Ni habari nyingi kweli kweli, unaweza kutafuta nakala yako moja kwa moja uweze kujisomea kutokea kwenye magazeti haya leo. Kwenye upande wa michezo Dimba, Mabosi Simba waingia mafichoni, wafanya vikao usiku kucha kuimaliza AS Vita. Okwi Nyoni Juko wanogesha kikosi. Yanga yapata mteremko kwa Lipuli. Azam yaitangazia vita Singida United. Zidane kushushiwa Hazard Eriksen. Ni habari kubwa kabisa. Lakini leo Bayern Munich na Liverpool, Barcelona na Lyon, ambapo siku ya jana tumeshuhudia mchezo mkali kwelikweli kati ya Juventus na Atletico Madrid ya nchini Hispania, ambapo Cristiano Ronaldo kwa mara nyingine tena amefikisha idadi ya magoli 125 katika UEFA Champions League kwa kupiga hat-trick kwa siku ya jana. Amefunga magoli matatu muhimu na kuhakikisha ama kuwavukisha Juventus katika hatua ya robo finali of course ya robo finali, ambapo kimsingi mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mkubwa. Wakati mechi ya kwanza kule nchini Hispania, Atletico Madrid walitoka kwa goli 2 na hatimaye Ronaldo kapindua meza kama vile unajua mkubwa mkubwa tu siku zote. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba, hawatoki Van kujiamini kama kote, Liverpool ikiivaa Bayern leo, Sosha kupewa mkataba Manchester United. Dimba linamaliza hivyo. Lakini na kamata gazeti la Champion mikononi mwangu, siri nne za Simba Zahera alizowapa AS Vita. Wametua nchini tangu Jumapili. Zahera akutana nao mara mbili, aweleza kuhusu Boko Kagere wa bilioni 1 atikisa Afrika. Ronaldo apiga hat-trick. Atletico out. UEFA linaandika hivyo Champion siku ya leo. Lakini vita ya ubingwa, Yanga yaweka rekodi mpya baada ya kusaini Zidane arudi Madrid yamfungukia Ronaldo. Kurasa wa nyuma wa gazeti la Champion kwa siku ya leo, Ronaldo apiga hat-trick. Klopp hapa watafia uwanjani kwa Bayern leo. Katika UEFA Champions League jana imepigwa michezo miwili mikubwa. Tulishuhudia mchezo wa Juventus pamoja na Atletico Madrid, lakini pia Manchester City jana waweka rekodi nyingine kwa kuifunga Schalke 04 7-0, ambapo wanatoka na aggregate ya goli 10 Kwa 2. Kwa hiyo unaweza ukatazama hapo 7-0 kwenye michuano ya UEFA, hasa kwenye hatua kama hizi ngumu ni za 16 bora. Unajua ni jambo kubwa, yani ni jambo kubwa ambalo unafungwaje 7 7-0 sharp 0-4. Manchester City jana walikuwa nyumbani wakifanya makubwa, Sergio Aguero akifunga 2, wako wengine pia wamefunga funga magoli. Kwa hiyo ni moja kati ya michezo ambayo inafuatiliwa sana duniani kote. Mimi kufikia hapa magazetini leo sina la ziada. Morris Mang'onda ndio jina langu. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Kwele Thiamoni kwa kuhakikisha anani direct vizuri, yani director mkubwa hapa Masanja TV. Asante sana kwako bro. Lakini zaidi nipende kuwashukuru Sit Music Sounds Limited ambao kimsingi na wenyewe wamehakikisha na mimi nimeweza kukaa vyema na kuweza kupendeza. Kila tunachotumia hapa, kifaa, taa, sijui nini, vyote hivi vinatoka kwao. Kwa hiyo ukitaka ubora wa vitu hivi moja kwa moja watafute kwa nambari zao za simu ambazo ni 0713 57 70 61 ama 0786 20 30 1 0763 30 36 57. Zote hizo ni nambari zao, unaweza kuwacheki moja kwa moja ili uweze kupata vifaa bora. Keyboards, ukitaka vitu kama guitars zile za kisasa kabisa, speaker zile za makampuni makubwa na ya kisasa, unaweza kuwatafuta Sit Music Sounds Limited ambao kimsingi ni wauzaji wa vifaa mbalimbali. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni sehemu sahihi kwa sababu jana nimezunguka kwa ukubwa zaidi. Wanapatikana pale Uhuru na Livingstone, mtaa wa Kariakoo pale Kariakoo pale. Kwa watafute moja kwa moja, hakikisha unanunua vifaa bora kutoka kwao. Ni wa mawakala wakubwa Tanzania. Yaani ukitaka kifaa chochote cha muziki pale ukifika dukani kwao ukosi. Kwa hiyo ambao wewe kutembelea unajua hili. Kufikia hapa sina la ziada. Morris Mang'onda nikwambie, endelea kutufuatilia Masanja TV Instagram, endelea kutufuatilia Masanja TV YouTube, Masanja TV Twitter, Masanja TV Facebook. Tutafute huko ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio yote. Lakini pia subscribe kwenye akaunti yetu. Asante kwa muda wako na Mungu akubariki na uwe na siku njema. Asante kwa leo.